Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajenga nyumba mwenyewe, lakini ikawa ofisi ya mapaka. Halo, unajua, sema ehe, yuko paka mla watu na yuko paka mla panya. Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Halo, kuna paka ambaye ni mla panya, analia nyau. Kuna paka ambaye ni mla watu, analia kama mtoto mdogo. Unakiona kipaka kina miguu minne, ni cheupe au cheusi, kimekaa kwenye mlango wako, hapana panya, hapana chochote, lakini kinapiga kelele kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi kinaondoka. Nasema Yesu niliye naye ni kiboko ya hao wezi kwa jina la Yesu. Kiboko, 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 kiboko. Hebu sema Yesu ni kiboko. Sema tena Yesu ni kiboko. Sema Yesu ni kiboko. Unaweza ukazaa mtoto wa kwako mwenyewe, lakini wachawi wakakushindisha hospitalini kila siku, ukawa kila fedha ukipata lazima magonjwa yainuke. Wewe unakuwa ni bwana hospitali, manesi wamekufahamu, una simu za madaktari. Sikiliza nikwambie, mimi ni mtumishi wa Mungu, tangia nimeokoka sina namba ya nesi wala daktari, nina namba ya Yesu Kristo, nina namba ya mfalme. Haleluya, nina namba ya Kristo. Haleluya. Namba yenyewe unajua ikoje? Nikisikia tofauti ninasema Baba, katika jina la Yesu. Yaani hapo nimepiga simu imetosha. Alafu nikirudi nasema kwa jina la Yesu, out. Kama ni ugonjwa kwa heri, kama ni mkosi kwa heri, kama ni rana kwa heri, kama ni chochote kinapotea. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yeye ni kamata mwizi, fukuza mwizi. Waizi walio kwenye nyumba yako wakamatwe leo. Waizi walio kwenye biashara yako wakamatwe leo. Waizi walio kwenye maisha yako washikwe jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua kwa nini tumemkimbilia Yesu? Tulichoka. Ale, mwizi anaweza akakupangia kipato, utakuwa unauza 5,000. Alisema mhubiri wa jana, akasema kwamba kuna watu ambao wanakuibia. Yaani ukiuza unaanza kutafutiza hivi faida na hasara ndo ipi? Yaani unatafuta ka faida na unasema labda faida ni kale nilikokulaga maandazi kwa mama Asha, hiyo ndio faida. Yaani kila ukifanya biashara lazima ibaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Waizi ni wabaya. Unaweza ukaona watu maharage na wametanua hicho kipimo cha maharage kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukaona wapimia watu mchele, lakini wezi wametanua hicho kipimo ambacho unapima. Unaweza ukaona sehemu unatunza fedha kwenye kibubu, kumbe unatumbukiza kwenye shimo lao na wametega. Lakini ninaye mfalme, Bwana wa majeshi, dozi kamili, askari kamili, Bwana wa majeshi anaitwa Yesu Kristo, kiboko ya waizi, kiboko ya chuma ulete, kiboko ya misukule, kiboko ya majini, kiboko ya wachawi, kiboko ya uganga, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ukisogea kwa Yesu, yule mganga aliye kijijini kwao, yeye nguvu itampata.
Nguvu itamwangusha yule mchawi aliyekuroga. Akasema Tunduma utakaa, na ulipofika Tunduma ukaanza kupitia changamoto. Nasema iko nguvu itakayompiga, awe Mpanda, awe Sumbawanga, awe Simiyu, nguvu ya Yesu inafika. Yaani nikitamka kwenye jukwaa hili, adui yako kesi kwisha, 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 kwisha. Horaboseka hekariamamo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ni mwema, ametutoa kwenye familia ambazo walisema ya kwamba hizi ni familia za kushindwa, hizi ni familia za chini. Inawezekana na wewe familia yako ni ya chini, yaani tajiri wa mwisho anashona viatu, lakini ukimpokea Yesu anapangua, anakuinua wewe, anakupandisha wewe, anakupa heshima wewe, anakupa heshima wewe. Oh, haleluya! Sema napokea heshima. Oh Jesus, haleluya. Juzi nilisema kuna siku nilikuwa nahubiri mkutano maeneo ya Kwapako kule ndiko ambako tuna kanisa letu pale. Nikasema hivi, wachawi sema Biblia inasema jeshi la mapepo wabaya, alafu wachawi wana jeshi, lakini sisi tuliokoka tunaye Bwana wa majeshi, jeshi, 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 jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema hivi, sema ehe. Anasema hivi, nazungumzia ukiokoka, na iko faida kumtumikia Mungu, iko faida kuokoka, iko faida sio kwa ya kawaida. Mungu anasema hivi, watakusanyika. Sema watakusanyika. Yani watakuja wamekusanyika, wasema twende kwa Mwafichinja, twende leo tunakula nyama yake. Haleluya! Leo kuisha habari ya Mwafichinja, wanasema twende. Biblia inasema wataalikana Wasumbawanga wa Malawi kwamba leo kuna nyama. Unajua, usipomjua Mungu wewe wakati wowote nyama ya wachawi. Hivi unanielewa mwana wa Mungu? Ukimkataa Yesu wewe muda wowote ni nyama ya wachawi. Halafu mbaya zaidi, wachawi hawana alama ya mwilini. Unaweza ukawa unacheka na mtu kumbe ni mchawi. Haleluya! Haleluya! Kwa Biblia inasema hivi, watakuja kwako kwenye nyumba yako wakisema twendeni, kanajifanya kanauza, kanajifanya kananenepa. Unajua hata kunenepa kwa wachawi ni kosa, yani kwao ni dhambi. Hawataki unenepe, hawataki ule vizuri, hawataki usomeshe, hawataki ujenge nyumba nzuri, ndo kazi ya kwao. Haleluya, haleluya! Lakini nikwambie mwana wa Mungu, ukiwa na Yesu, haleluya, wakinunua gari unanunua gari, wakijenga nyumba unajenga nyumba, kwa sababu hakuna naye tuna fedha zetu, hakuna naye tuna uchumi wetu. Inua mikono yote, mpe Bwana makofi ya shangwe na heshima. Oh Jesus. Sema twende kwa mama fulani, twende. Hebu sema twende, sema tena twende. Sema twende kwa mama Juma. Mama Juma anajifanya sasa, wanashindwa kuelewa kwamba Mama Juma ana Yesu, Mama Juma na Mungu. Yanatoka amejikusanya, yanapiga tawile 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 tawile, yanaingia ndani, yanapiga tawile. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, Biblia inasema wakiingia ndani, sema anatokea malaika anachapa viboko, kila mtu njia yake, kila mtu anatokea mlango wake. Haleluya! Mungu anasema watakujia makundi makundi, watatawanyika kwa njia saba.